Habari na karibu tena kwenye muhtasari wa soko unaoletwa kwenu na Zan Securities. Utakuwa nami Anastasia Dafi, afisa ushauri kutoka Zan Securities, nikikuletea muhtasari wa soko kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 29 Agosti. Wiki hii soko la hisa la Dar es Salaam limeshuhudia kuongezeka katika thamani ya mauzo, mauzo yakifikia shilingi za Kitanzania bilioni 17.76, sawasawa na ongezeko la asilimia 89.35. Kampuni zilizokuwa na mchango zaidi katika mauzo haya ni kama vile CRDB alikuwa na mchango wa asilimia 59.56, NMB alikuwa na mchango wa asilimia 19.86 na DCB alikuwa na mchango wa asilimia 1.8. Kampuni zilizoongezeka thamani kwa wiki iliyopita, yani top gainers, ni kama vile NICO aliyeongezeka thamani kwa asilimia 40.15 na kufunga wiki kwa bei ya 1850 kwa hisa moja. DSE aliongezeka thamani kwa asilimia 21.14 na kufunga wiki kwa bei ya 5960 kwa hisa moja. Tatepa aliongezeka thamani kwa asilimia 14.81 na kufunga wiki kwa bei ya 155 kwa hisa moja. Twiga Cement aliweza kuongezeka thamani kwa asilimia 8.91 na kufunga wiki kwa bei ya 5500 kwa hisa moja. Top losers kwa wiki iliyopita ni kama vile Mkombozi Commercial Bank aliyepungua thamani kwa asilimia 5.96 na kufunga wiki kwa bei ya 2680 kwa hisa moja. SWIS alipungua thamani kwa asilimia 4.74 na kufunga wiki kwa bei ya 2010 kwa hisa moja. AFRIPRISE alipungua thamani kwa asilimia 4.72 na kufunga wiki kwa bei ya 505 kwa hisa moja. Na tukihamia katika soko la hatifungani, soko la awali, tarehe 27 Agosti, Benki Kuu iliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hati fungani ya serikali za muda mfupi. Katika mnada huu kulikuwa na mahitaji ya kuridhisha kwa hati zote za muda mfupi, kwani zote ziliweza kusajiliwa kwa viwango vikubwa. Hati fungani ya siku 35 ikipokea kiwango cha usajili cha asilimia 100, hati fungani ya siku 91 ikipokea kiwango cha usajili cha asilimia 626.3, hati fungani ya siku 182 ikipokea kiwango cha usajili cha asilimia 513.79 na hati fungani ya siku 364 ikipokea kiwango cha usajili cha asilimia 182.49. Hati fungani ya siku 364 ilionyesha kupungua kwa wastani wa riba kutoka asilimia 6.9156 kwenye mnada uliofanyika katikati ya mwezi Agosti hadi kufikia asilimia 6.6566 katika mnada huu, ambayo hii ni sawasawa na upungufu wa asilimia 0.259. Hii inaendeleza mwenendo wa kushuka kwa riba katika minada mitatu mfululizo. Bei elekezi katika mnada huu iliweza kushuka chini kidogo hadi kufikia 93.4 kutoka 93.47 katika mnada uliopita. Na tukimalizia na soko la upili, kumekuwa na punguzo la asilimia 74.45 katika jumla ya mauzo yaliyopita kwenye secondary market kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 213.64 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 54.5845 katika wiki hii.